Uamuzi huo unaonufaisha wananchi wapatao 40 ambao awali mashamba yao yalichukuliwa na manispaa hiyo kwa ajili ya mradi wa viwanja ambavyo waliuziwa wananchi, huku wakiahidiwa kulipwa fidia, lakini hivi sasa imeshindikana kulipwa kiasi cha wao kusugua miguu kila uchao kwenda katika ofisi ya mkurugenzi wa manispaa hiyo James Mtalitinya wakidai fidia hiyo, na hapa ndipo busara ikatumika kuwa ni bora kuwarejeshea maeneo yao.
Na eneo lako tulichukua halijaendelezwa, tunakurudishia na kukurudishia kwa utaratibu ufuatao. Moja, tumeshatengeneza ramani za mipango miji pale. Kwa hiyo kazi yako ni kuleta taarifa zako za umiliki na kulipia gharama za umiliki ili uwe mmiliki halali. Kama utaamua kuuza ni utaratibu wako. Hatuwezi kuendelea kila siku kama mzee kama yule, unakuja tu unakuja tu, tunasubiri fidia ambayo haipo.
Kwa hiyo lengo kubwa sisi ni kuondoa huo mgogoro ambao umedumu kwa muda mrefu sana, maanake kuna wengine madai yao ya tangu 2004. Sasa kazi yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba yale maeneo yote ambayo sisi serikali hatukulipa fidia, lakini tukawamilikisha watu, yale maeneo ambayo bado hayajaendelezwa, basi ni vyema watu tukayarejesha kwa wao wahusika.
Kupewa ardhi waliokuwa wameikatia tamaa kwa muda mrefu sio jambo dogo kwao, na sasa ikawa ni furaha kwa kila mmoja kati yao.
Kauli ya kusema kwamba yale maeneo yanarudi kwetu yametupa faraja kubwa sana, na tunaomba pengine ofisi ya mkurugenzi itusaidie kuyamilikisha kihalali, lisisumbuliwe na mtu mwingine yeyote.
Namshukuru mkurugenzi kwa uamuzi aliyoutoa.
Shukuru mkurugenzi kwa kunirudishia shamba langu. Alikuwa ananipokonya kwa nguvu kwa sababu mimi ni mkorofi, mimi nilikuwa nalima siku nyingi. Na mimi ndiye mwenyewe, yanachimbwa na viazi, yakachukua akasema tumeokota mashamba.
Sumbawanga ni moja ya miji kwenye mikoa ya Nyanda za Juu Kusini ambayo inakuwa kwa kasi, huku wakazi wake wakiendelea kujenga nyumba za kuishi na baadhi ya vijiji vilivyopo ndani ya manispaa hiyo hivi sasa vikibadilishwa kuwa sehemu ya mji halisi, jambo linaloonyesha kuwa mahitaji ya ardhi ya ujenzi yanazidi kuwa makubwa. Sami Kisika, Azam News.